Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe tena, watoto wa Mungu. Si mwingine tena ni mimi Joel Rashidi, nasimama hapa ili kuleta mafundisho mafupi. Tumebarikiwa mwaka huu wa 25 mwezi huu wa kwanza tarehe 13 ambako tumebarikiwa kuleta tena kipindi cha Jumatano yetu, lakini video hii ambayo tunarekodi na imani itakuwa on YouTube on Wednesday kwa sababu ndo Jumatano yetu. Sasa leo nina somo fupi kidogo, somo linalohusu mambo yanayosumbua Wakristo kutoweza kuingia mbinguni, mambo yanayosumbua ama yanayozuia Wakristo kutoweza kuingia mbinguni. Sasa takwenda kuyasoma mambo haya, ndugu zangu. Biblia yenyewe inatuambia mambo mengi ambayo yanaturuhusu, tukiyashika yale mambo na tukuyafanya ile neno la Mungu, tutaweza kuingia mbinguni. Na tunaposhindwa kushika yale mambo, yale maneno ya Mungu, tunashuka kuzimu direct. Sasa wanawake wanajiita wengi ni watakatifu. Oh, amejifunga kitambaa. Oh, amevaa suruali. Asamani haja avae suruali, anavaa vazi ndefu. Lakini kibibilia yote hiyo ni sawa kabisa, ni utakatifu kabisa. Funga kitambaa chako, vaa vazi la kujisitiri, lakini kama umeolewa uhakikishe unamtii na mme wako pia, kwa sababu katika utakatifu ukibaki tu kuonyesha ya nje, katika utakatifu ukibaki tu kuonyesha ya nje, hautaweza kuingia mbinguni. Kwa lugha nyingine ni kwamba usionyeshe nje wakati ndani bado unaoza. Unapoonyesha nje umeachana na makeup ni sawa kabisa. Unapoonyesha nje kwamba umeachana na wigi na kubadilisha rangi na kuvaa makucha feki na rangi kwenye kucha umeondoa, hautaki tattoo, hautaki umalaya, hautaki umbea, hautaki ugomvi, ni sawa, ni utakatifu. Lakini ndani yako pia umtii nani? Mme wako. Bila hivyo mbingu si ya kwako. Wanaume nao wasiowapenda wake zao, wanaenda kanisani, anavaa koti nzuri, shati nzuri kila wakati, lakini kwa sababu umpendi mke wako, mbingu ndugu yangu si ya kwako. Mbingu ni ya wale ambao wanafanya nini? Ni ya wale ambao wanasimama katika kweli, katika haki, katika kuyatimiza yaliyoandikwa. Usiseme wampenda Kristo, usiseme wavaa vizuri, wajisitiri kama mwanamume Mkristo, lakini mke wako kila wakati unampiga makonzi, makofi, hajui mshahara wako, hajui utatoka lini, unatoka lini, unakuja kuingia lini, hajui unaendako na hajui utokako. Nyumba kila wakati ni uwanja wa vita, mapambano kila wakati. Ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba mambo kama haya hayamfurahishi Mungu. Mungu anahitaji familia zenye kuwa na amani. Mungu anahitaji familia zenye kuwa na upendo, utii kwa mme, kwa mke na upendo kwa mme. Ujenge familia na hata watoto wakiona hayo watakuwa na furaha na amani. Sasa wanawake wanaovaa suruali, mwanamke yoyote akiwa anajiita yeye ni Kristo lakini anavaa suruali, nataka nikwambie mbingu si ya kwako. Usimlaumu Mungu, ili tumekuletea ili upate kujua. Na acha kwa tuangalie hapa. Kuna kitabu gani ambacho tutakiangalia hapa? Heka. Hey bararabu sikilize. Haleluya Bwana. Tukiangalia, najua ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya pili ya 22 mstari wa 5 anasema hivi: mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Haleluya Bwana. Unaona, kila anayefanya mambo hayo. Mimi mwanamume nisimame naanza kuvaa masketi na vitenge, ni machukizo mbele za Yesu Kristo. Mimi mwanamume nisimame na kuanza nasamani, mwanamke asimame na kuanza kuvaa masuruali ni nini? Ni machukizo. Mwanaume asimame na kuanza kuvaa malibaya ya mwanamke ni nini? Ni machukizo. Mwanamke anayevaa suruali ni machukizo. Wanaume wengine wanavaa masketi wakisema ni mila yetu. Sisi hatutaongozwa na mila. Unapookoka unaongozwa na mila inayoitwa ya Kristo ambaye ni Biblia. Kama mila yako inakwenda kuvunja uhungu au vesi ndani ya Biblia, then mila yako achana nayo, fuatana na Kristo. Kuna mila zingine wanajiita wao labda ni mtu mfalme, na niseme mfalme au ye mfalme ana ili wasimike kuwa mfalme, wanaenda kuita miungu, wanaenda kuabudu miungu wa babu wao wa asili. Sasa hiyo ni mila. Unapookoka hautasimama tena kuwaita wale wababu wako wa asili, utasimama kuita Yesu Kristo kupitia neno lake. Ndio maana akasema wanawake wasivae masuruali, mavazi ya wapasayo wanaume, na wanaume nao hivyo hivyo. Wanaume leo wanavaa masketi, wanaume leo wanavaa masketi na wanawake leo wanavaa masuruali. Sasa wote wanaingia katika mkubwa wa jina hilo la kusema mimi ni Kristo, kwa sababu wanaenda wapi? Kwa sababu wanaenda mbingu, wanaenda kanisani. Waweza kwenda kanisani, lakini usipokuwa makini pale kanisani pia utaachwa pale. Mungu Yesu atakapokuja kuchukua, wanakuacha ile ile saa ya ibada, ile ile saa ya ibada huko kwenye ibada, lakini parapanda ikalia na wewe kwa maana haukuwa tayari. Kinachotakiwa kwa Kristo sio kwenda tu kanisani. Kinachotakiwa kwa Kristo ni kuwa tayari. Kama haujawa tayari, then hautanyakuliwa. Na kuwa tayari tutaishije ili tuwe tayari kufuata neno la Kristo? Kufuata neno la Yesu Kristo. Tunapokosa kulifuata neno la Yesu Kristo na kuishi tunavyotaka kwa sababu tunaenda kanisani, mchungaji atakupongeza. Wachungaji na watu wengine wanadamu wanaweza wakasema mambo ya hekima, ukazani labda ndo Mungu ameonekania, lakini hawana lolote, hawana Mungu, hawana chochote. Wanachohitaji tu tuwe wengi, tuwe wengi katika kanisa, tuwe wengi, nionekane na mimi nimesema, nionekane mimi najua kuongoza. Lakini anaye neno la mwisho ni huyu Yesu ambaye ametupatia Biblia, akakataza wanawake msivai masuruali, mawanja yote haya yote, marangi ya kuweka kwenye midomo, kwenye uso, kwenye macho, malipsticks, vitu vyote kama hivyo, matatu vyote visionekane kwa mtu anayeitwa Mkristo. Huo ndio ujumbe utakatifu. Wengine, kundi lingine, unakuta watu wanajiita ni Wakristo, lakini saa ya Saturdays, on weekends, wanatoka na kwenda kwenye beach, wanatoka na kwenda kwenye pool. Wanapofika kwenye pool wanaenda na watoto wao, wengine wanaenda na walikazi wao, wengine wanaenda na wapwa zao, wengine wanaenda na wake zao. Familia nzima inaenda inakaa uchi katika bahari, kwenye beach, kwenye pool, eneo watu wote wanaona, watoto wao wanawaona, mama yuko muandaway, baba yuko muandaway, watoto nao hivyo hivyo katika machupi nini, uchi. Ukiwa unafanya hivyo na unajiita Mkristo, ujue siku ya mwisho itakapokuja utahukumiwa. Siku yako itakapokuja, Yesu atakapoliza parapanda, ama ukifa leo hautaona mbingu. Achana na kuwa uchi katika bichi. Funika mwili wako, ukitaka kuoga, oga nyumbani mwako, eneo ambako wengine hawakuone uchi. Wanaovaa masinglet wote, Mbele za watoto wao. Singlet ni vazi la ndani. Si halali Kristo kuweka masinglet na kuwa kifua wazi mitaani, kwenye nyumba, kifua wazi kwenye singlet. Ni vazi la ndani, lazima likivaliwa na lipate shati ndani juu ili mtu ajisitiri vizuri. Kwa nini? Kifua hiki, eneo hii ya kifua ni uchi. Uchi sio tu ule ambao unaozania. Mapaja yako ni uchi. Kwa hiyo funika mapaja mwanamume, funika mapaja mwanamke. Wanaume wengine tunakesha kukemea kemea wanawake, mnaonyesha mapaja, mnaonyesha mapaja. Lakini hata wanaume wanaonyesha mapaja, lakini hatujili sana na mapaja ya wanaume yanapoonyeshwa. Kwa nini? Nashindwa kuelewa na mimi. Lakini mapaja ya wanaume yanaangusha wanawake na mapaja ya wanawake yanaangusha wanaume. Utakatifu ndiyo injili peke yake itakayoweza kukupeleka mbinguni. Jiweke sawa na Mungu wako, jikusanye vizuri ili uende mbinguni siku ya mwisho. Haya yote tunayaona ni bure, ni bure. Kuna furaha na raha inayoshinda hizi ambazo tunaziona ni za ajabu hapa duniani. Sasa wanawake, niseme wote wanaompenda nani? Wote wanaompenda shetani. Wote wanaompenda shetani. Acha kwa tuangalie kumpenda shetani katika Biblia hapa. Unaona Biblia inasema wote wanaompenda shetani hawataingia mbinguni. Ni kama hautaingia mbinguni ujue wewe ni wa wapi? Wewe ni wa kuzimu. Kama hautaingia mbinguni ujue wewe ni wa kuzimu. Usijidai kwa sababu naingia kanisani mimi ni wa mbinguni. Kama unampenda shetani hautaingia mbinguni. Na kama umeshindwa kuingia mbinguni wewe ni wa kuzimu. Hakuna location mbili ya tatu. Tuko na location mbili, hizi mbili, mbinguni ama kuzimu. Ni wewe wa kuchagua sasa hivi nitaishi mtu wa mbinguni. Ni wewe wa kuchagua sasa hivi nitaishi mtu wa kuzimu. Haleluya. Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wake wa 44 anasema hivi. 44. 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Asemapo nini? Uongo. Lakini tuangalie neno tamaa. Neno tamaa hapo linachukua mzigo mkubwa wa vitu vingi. Tamaa ambayo inazungumziwa ni mambo yale unayotenda ya ulimwengu, ambayo ukiyatenda hali ya ulimwengu unakuwa mtoto wa shetani, unakuwa mpenzi wa shetani. Moja, unataka kuweka wigi. Kuna mafundisho mengine anasema funga kitu, funga tu, ufunge zile nywele zako za asili. Haturuhusiwi kufunga nywele, kusuka nywele za asili ama kusuka nywele za kibandia. Mwanamke haruhusiwi, mwanamume haruhusiwi. Sasa ukiwa unasuka nywele, ukiwa unaweka wigi, ukiwa unaweka rasta, ukiwa unaweka meshi, matendo haya, tamaa hizo hazitokani na Mungu, zatokana na nani? Na Ibilisi. Na unapofanya ya Ibilisi, automatically, yani directly, unakuwa mtoto wa shetani, umekuwa registered kwa listi ya wana wa shetani. Unageuza rangi, unabagua, unafurahia kufa kwa mtu mwingine. Kuna Wakristo kule kwetu Kongo wanafurahia kufa kwa Mnyamulenge. Kwa Nyamulenge wanafurahia kufa kwa Mkongomani na wanajiita ni Wakristo. Ukiyatenda haya wewe sio wa mbinguni. Wengine labda wako Russia wanafurahia kufa kwa Mwukraine, wengine wangu labda wako Ukraine wanafurahia kufa kwa Mrussia. Ukiwa hivyo wewe si Mkristo. Mkristo hafanani na hayo. Unakunywa pombe, unatoa mimba, ni tamaa za Ibilisi.
Unaweka kucha feki, unaweka malipstick, unavimbisha makalio, unavimbisha mapaja, unavimbisha midomo, unatengenezesha pua. Ni tamaa za Ibilisi. Wengine wanaweka hereni kwenye chini ya ulimi, ni tamaa ya Ibilisi. Wengine wanaweka hereni kwenye kitofu, ni tamaa ya Ibilisi. Wengine wanaweka vitu vya rangi kwenye macho yao, akisema mimi nataka macho yangu yawe ya blue, anaweka macho yake kuwa ya blue kwa vitu anavyoweka katika macho yake. Ni tamaa ya Ibilisi. Correction zote unazozifanya katika mwili wako, ujue unazifanya kwa kufuata baba yako Ibilisi. Kwa ajili ya hivyo hautaingia mbinguni. Sasa tufanye nini? Unajua siku zote ndugu unaniangalia, siku zote shetani, ama niseme mara nyingi shetani haforce mtu. Shetani haforce mtu yati anajileta huko anakuja kukuforce na vimanguvu. Shetani anakupatia vile unavyohitaji. Unahitaji kitu fulani, wewe ni malaya mfano, wahitaji usipate mimba ili uendelee kufanya malaya. Anakupatia idea ya kwamba nenda ukanunue vidonge vya kuzuia mimba. Kuzuia mimba kwa njia yoyote, uwe umeolewa ama uwe haujaolewa, uwe ni malaya ama uwe si malaya, lakini kuzuia mimba isiingie ndani ya tumbo lako kwa njia yoyote ni ushetani. Unapofanya hivyo na umu ndani ya kanisa, utaenda kuzimu, utachomwa, utakatwakatwa, kuzimu ya kusubiri. Na wale wanaoishi neno wataenda mbinguni. Tusiishi kuwa wajinga siku zote. Kuna watu wamejiaminisha tayari wao ndo watu wa Mungu, wao tu. Wengine a mwingine a mwingine wao. Watu kama hao si wa Mungu. Waweza kujiona lakini si wa Mungu. Tusimame katika neno. Neno. Mbaguzi hawezi akaingia mbinguni. Anayegeuza rangi hawezi akaingia mbinguni. Unapotaka kuwa Mkristo, unapotaka kuwa mtakatifu, ni lazima ujitenge na dunia. Waambie dunia, kaa mkono kushoto, mimi na Mungu wangu tunaenda mkono wetu wa kulia, ili yale anayoyataka Mungu wangu Yesu Kristo ni yatende kama vile Bwana anavyotaka. Ndugu, geuka, geuza maisha. Siku ambazo tumeshaishi hapa duniani ni nyingi kushinda zile ambazo zinakuja, zinazokuja ama zinazobaki. Hatujui kama ni siku 5, hatujui kama ni siku 40, hatujui kama ni miaka 5, ni hatujui. Ndio maana nasema kila siku ama kila wakati, huko nyuma tulikotoka ndio mbali kushinda kule tunapokwenda. Usiitwe mtoto wa shetani na wewe umo ndani ya kanisa. Usiitwe mtoto wa nani? Wa Ibilisi, na wewe umo ndani ya kanisa kwa sababu ya tamaa ya kupenda mambo ya dunia, ya kupenda mambo ya shetani, ya kupenda mambo yasiyofaa. Dunia inapita na mambo yake yote. Heri mtu yule ayafanyaye, atendaye mapenzi ya Bwana, huyu adumu hata milele. Ubaguzi si sawa ndugu yangu. Ubaguzi wa kabila, ubaguzi kwenye elimu, kwa sababu umekuwa na elimu nyingi, hautaki tena unapoona huyu tu unamdharau kabisa. Uwezi ukatembea na huyu, uwezi ukaingia mbinguni kwa sababu una utajiri. Unambagua maskini, unamwacha na kudharau kabisa, hauingii mbinguni. Mungu anataka watu wote wawe sawa katika kanisa. Kama umeumbwa na elimu, umepata elimu, heshimu asiyekuwa na elimu. Kama una elimu, heshimu aliyekuwa nacho. Kama una hela, heshimu asiyekuwa na hela. Kama una madaraka, heshimu hata yule asiyekuwa na madaraka. Na kama hauna, heshimu na yule ambaye hana. Mungu anataka usawa katika kanisa, usawa, amani, upendo, utu wema. Tuishi katika yale matunda ya rohoni na uvumilivu pia, tuishi katika yale matunda ya rohoni. Ndiyo kanisa ambalo linaitwa kanisa takatifu, kanisa la Mungu, kanisa la Bwana. Ni kuachana na dunia. Kanisa la Kristo ni kukataa Yote ya kishetani na kuenenda sawasawa na Kristo. Unaona sasa, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kama shetani ya force anatupatia haya yote kwa kutumia akili, na sisi tufanye nini? Na sisi twahitaji kutumia akili. Sasa tutatumia akili kivipi? Twahitaji neno la Yesu Kristo liwe ndani yetu, liwe katika akili, lituongoze, kwa maana neno ndilo litakaloweza kumfunua shetani. Acha kwanza tuangalie hapa neno Yesu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, ndio akili tutakayoifanya sisi kama kanisa. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wayahudi wakasema nini? Wayahudi wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hiyo matendo ya Ibilisi ambao tamaa zako unazozitenda zinakufanya wewe kuwa mtumwa. Unakuwa ndani ya kanisa lakini uko na kwenye mapingo. Watu wanapokuona, Mungu anapokuona katika ulimwengu wa roho, malaika wanapokutazama wanaona umefungwa, uko na pingo, uko na pingo, umefungwa yale ya juu. Nataka nikwambie ya kwamba atuachane na dhambi, tuachane na dhambi. Kanisa ligeuke, mwanadamu ugeuke, umtazamie Yesu Kristo peke yake. Hakuna Mungu mwingine ila huyu. Hakuna Mungu mwingine ila huyu. Wengine wako katika makanisa wanaunganisha ndoa zisizofaa. Makanisa yanakubali kuunganisha ndoa zisizofaa. Makanisa, sitasema jina la kanisa na wala sitasema jina la watu, ila najua makanisa yanaunganisha ndoa zisizofaa, wanawapotosha watu kwa sababu ya hekima na elimu ya njia. Acha tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 anasema, mstari wa kwanza anasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asiguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke mmoja na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Basi mke mmoja mume mmoja, sio unakuwa wewe ni mwanaume unakwenda kuoa mwanamume. Hii ni dhambi, ni kinyaa. Si wewe ni mwanamke unakwenda kuoa mwanamke, hiyo ni dhambi na ni kinyaa. Mume mmoja mke mmoja. Ukiwa unaruhusiwa na mtumishi na mchungaji, kwa sababu umemwelezea tu nilikuwa hivi niko hivi, mchungaji akasema nenda huko kaunganisha, hii ni ndoa kabisa. Huyu ni mwanadamu, lakini neno litakuhukumu siku ya mwisho. Kuzimu itakukamata, utachomeka, utafungwa katika pingu. Lakini katika ulimwengu utasema nimeweza, niko sawa. Ndio walio wengi wako katika ndoa mbaya kwa kuaminishwa na wachungaji wao. Ndugu yangu, kama uliacha mke Afrika, nenda ukachukue yule yule uliyemwacha, yule yule uliyemwacha. Kama ulimwacha mke wako na akaenda Amerika, kama uliacha mke wako na akaja Australia, mvumiliane hadi siku ile itakapokutana. Ndoa ndio hivyo. Acha tuangalie hapa mstari wake wa 11 anasema nini? Wakorintho wa kwanza 7:11 anasema hivi. Acha tuone 10. Lakini kwa wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi. Na waagiza wala hapo nini? Wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mumewe asimwache mke wake. Ndio wapa watu wengi wanaenda kuzimu kupitia ndoa. Hakuna kuachana katika ndoa. Mbona mume wangu ni kichaa? Huyu huyu ndio mume wako, mlee.
Maana uliapa kiapo ya kwamba katika taabu na raha, katika shida na magonjwa, katika umaskini na utajiri, wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu. Ameumwa leo, nataka sema nataka nioe mwingine. Hakuna hayo. Wale waliokwisha kuoana, maagizo ya Bwana kwa Paulo ni kwamba msiachane. Lakini ikionekana mmoja ameondoka kule anapokwenda, asiolewe. Kule anapoishi mwingine aliyoachwa asioe. Wakiona tumechoka na hii hali, munarudi pamoja, munaanza tena maisha ya furaha. Ndoa ndo hivyo.
So one of the things I think about that because is making all of the money of the market because
Akasema hivi, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio na wale waliao kama awalii, na wale wafurahio kama awafurahi, na wale wanunuao kama awanunue kitu. Paulo ndio anatuambia. Kwa nini anatuambia yote? Wakati uliobaki si nyingi. Unabaki katika distraction za kuachaacha wanawake, za kufanya hiki na kile. Unadhani utaishi na lote? Kuna eneo ambako utafika mwisho pufu na katika. Unaweza katika miaka 20, unaweza katika kwenye miaka 30, unaweza ukakatika kwenye miaka 50. Na baada ya kufa mwanadamu anahesabiwa nini? Hukumu. Hukumu inakupata, inakushika, inakunyonga. Kiwa mbaya tupu unaenda kuzimu. Sasa angalia hapa katika 30 mstari wa 39 akasema, wanawake ufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki yu huru kuolewa na mtu yeyote amtekaye katika Bwana tu. Hapo mume akishakufa olewa, mke akishakufa olewa. Ndio talaka ambayo Mungu ametupatia kama Wakristo. Msiishi kwa kuzanizani hivyo, wakati uliobaki si nyingi. Sasa huyo shetani huyo anatuletea mambo ya ajabu. Unajua nini? Alikuwa ni malaika kerubi shetani. Wanasema katika kitabu cha Ezekia 28:13 hadi 19. Wanasema katika kitabu cha Isaya 14 11 hadi 10 na 14, Isaya 14 13 hadi 14. Wanasema katika kitabu cha Ufunuo 12 hadi 17 hadi 12 7 hadi 12. Ufunuo 12 7 12. Tutasoma Ufunuo 7. Tutasoma Ufunuo 12:7 kwa muda wetu, kwa muda wako, na hizo verses zingine utasoma wewe kwa wakati wako. Ufunuo 12:7 anatuambia nini? Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Nao hawakufanya nini? Hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Shetani huyu alikuwa na kiburi, akafanya vita mbinguni. Sasa hivyo vita ambavyo alifanya mbinguni akashindwa kuviweza. Lile lengo lake la shetani la kutawala, la kuharibu, alijatoka katika akili yake. Kinachofanya lisitoke ni kwamba shetani hana nafasi ya kusamehewa. Amejua yeye ameharibiwa na lazima akuharibu wewe mwanadamu. Akapigwa na Mikaeli, wakashushwa na malaika wake wote duniani, baharini. Ndio maana ole kwa nchi na bahari, ndio Biblia inavyosema. Na alipopigwa hivyo akaja na hizo hizo tabia za uongo hapa duniani kukuletea vitu fulani. Anakuambia hoa mwanamume mwenzako ni yake sawa. Anakuambia oa mwanamke mwenzako ni yake sawa. Anakuambia vaa wigi, kutoa mimba ni yake sawa. Weka kucha feki ni yake sawa. Unaweza ukawa mwanamume uka transgender ni yake sawa. Unaweza ukawa mwanamke mwanamume kujigeuza mwanamke, mwanamke kujigeuza mwanaume ni yake sawa. Unaona haki sawa, jina hilo la haki sawa linakuja kwa maendeleo. Ukilisikia hilo haki sawa, unasema hakika nimepata. Lakini katika ndoa ukiingiza hiyo haki sawa, ndoa kwa nini? Lengo la shetani ni kuharibu.
Maana mme atataka abaki kuwa mme, lakini sasa wewe mwanamke unataka sasa wewe uwe mwanamume ndani ya nyumba. Fujo zinaanzia hapo. Vita vya shetani ndio hivyo, vya kiroho ndio hivyo. Sasa huyo ndiyo shetani. Wa Freemason, Illuminati, wachawi na vyama vyote ambavyo vinaabudu shetani. Wale wote wachawi na wengine Freemason, Illuminati wanaoabudu shetani na kumtumikia shetani, siku yao ya mwisho inawakaribia. Mungu atahukumu ulimwengu. Makosa yote wanayoyafanya katika siri yatawekwa wazi, nao wataonekana kuwa ni bure katika macho ya Mungu. Okoka. Shetani anataka kuabudiwa, si eti ana nafasi ya kukupeleka. Anataka kuabudiwa kwa sababu ndiyo tabia yake aliyokuwa nayo tokea zamani. Anataka kuinuliwa, ndio tabia yake aliyokuwa nayo tokea zamani, ya kwamba aabudiwe. Kwa hiyo hata kama hana nafasi ya kupeleka nafsi yako, atakudanganya ili umwabudu wewe uende kuzimu. Ufrimason ni ushetani, uchawi ni ushetani, Illuminati ni ushetani, mambo yote ya waabudu shetani, mapepo wote wanaoabudu mashetani na mapepo, mwisho wao ni kuzimu. Na yote mnayoyafanya usiku wachawi, mkizani Mungu hawaoni, Mungu anaona wachawi, Mungu anaona wote ambao lote ambalo wanadamu wanalifanya, likiwa kwenye giza ama likiwa kwenye nuru. Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake wa 14 akasema Mungu atayaleta mambo yote hukumuni, likiwa jambo njema ama baya, likiwa limetendeka kwa siri ama kwa nuru, litaonekana wazi siku hiyo. Geuka, geuka ukamtumikie Kristo. Geuka ukachane na dunia. Geuka ukaenende sawa sawa na neno la Kristo. Sasa na kulingana na muda wetu, nataka nikuambia kwamba haya ambayo machache tumeyagusa leo, upate kujua ya kwamba ni utakatifu ambao kanisa la Bwana linahitaji kuwa nao. Sasa kanisa ni nani? Ni mimi, ni wewe, ni sisi sote tunakutana ili kumwabudu Yesu Kristo. Tuwe na utakatifu, tugeuke. Kama mchungaji hataki kugeuka na kuyaweka haya ambayo nakwambia katika kanisa, tafuta mahali ambapo kweli inahubiriwa ili uwe huru. Usibaki kudhani uko huru kwa maneno ya mchungaji, kwa maneno ya sheria za kanisa, kwa maneno ya sheria ya vyumba vya maombi, ukadhani uko huru, amenishabikia. Kumbe bado ungali kwenye mifungo, kwenye waya. Kuna watu wako kwenye maombi, kuna watu wako kwenye makanisa, lakini wako kwenye nguvu za giza, wako kwenye vifungo vya kishetani. Nakwambia ukweli, wako kwenye nguvu za giza, wako kwenye mashetani, lakini hawawezi wakajua. Kwa sababu nini? Shetani amewapatia akili ya kujiona wao wako sawa. Shetani anawapatia akili wa kujiona wako katika njia nzuri, wamefungwa akili. Lakini wewe unaosikiliza injili hili takatifu ambalo Bwana anataka kanisa lake kujitenga na dunia, ambalo Bwana anataka kanisa lake kujitenga na ulimwengu na ushetani, sikiliza hayo kwa makini na kuyafanyia haya kazi, nawe utaona mabadiliko katika maisha yako, na Mungu akukumbuke katika lote. Kumbuka hichi ni kipindi cha Jumatano yetu ambacho kimekujia leo, na Mungu atazidi kukubariki. Usikose kusambaza video hii kwa watu wengine ili wapate kubarikiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu kipindi hiki cha Jumatano kimeanza, na kukiwa lolote wiki hii tena tutarekodi hivyo na hivyo, maana nataka mwaka huu niwe na waleteni mafundisho matakatifu. Haya mafundisho matakatifu ambayo nawaleteni ni mafundisho ambayo yatakujenga wewe na yatajenga familia, uyachukulie very serious, yatajenga very kanisa lako. Kwa hiyo tukutane siku nyingine.